Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Serikali imeidhinisha jumla ya shilingi bilioni 260 kwa ajili ya ununuzi wa vitendea kazi vya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji nchini ili kupunguza changamoto zinazowakumba askari wa jeshi hilo wanapofanya kazi zao za uokoaji. Hayo yameelezwa na Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji CGF John Masunga baada ya kuwavalisha nishani maafisa na askari 20 wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji jijini Mbeya, wakiwa wanawakilisha maafisa na askari 49 ambao wamepewa nishani hizo na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kutoka mikoa ya Mbeya, Ruvuma, Njombe, Rukwa, Katavi na Songwe, ambapo amesema ununuzi wa vitendea kazi hivyo utasaidia kuongeza tija katika utendaji kazi wa jeshi hilo.
Naomba nizungumzie kuhusu vitendea kazi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, ameidhinisha kiasi kikubwa cha pesa kwa ajili ya ununuzi wa vitendea kazi kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Takriban shilingi 260 bilioni za Kitanzania zimetolewa, ambazo ni dola za Kimarekani milioni 100, milioni 1,000 nafikiri. Haya, mtaiweka vizuri wana mahesabu, lakini ni pesa ya Kitanzania 260 bilioni. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana Mheshimiwa Rais ameifanya. Tumpigie makofi jamani. Sasa basi, vitendea kazi hivyo tutaanza kuvipokea mwezi Disemba mwaka huu na tutavipokea katika awamu 4. Vitendea kazi hivi vimetolewa kwa maana ya kwamba vituongezee tija katika utendaji wa kazi zetu za kila siku. Mnafahamu kwa muda mrefu tumekuwa na changamoto ya vitendea kazi, lakini sasa Mheshimiwa Rais hilo tatizo ameshalifanyia kazi, halipo tena. Baada ya kupata vifaa hivyo, tathmini inaonyesha kwamba changamoto zetu za kioperesheni zitakuwa zimepata ufumbuzi kwa asilimia 65. Ni kiwango cha juu sana. Hongereni.
Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji CGF John Masunga amewataka maafisa na askari ambao wametunukiwa nishani hizo kufanya kazi kwa bidii, huku akiwataka ambao hawajapata nishani kuongeza juhudi katika utendaji wao wa kazi.
Maafisa na askari mliotunukiwa nishani leo, nishani hizo zimetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Ametoa nishani hizo kwa kutambua utumishi wenu. Na waomba au nawataka kwamba nishani hizo sasa zikawe chachu ya kufanya kazi. Mmetambuliwa na Mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu, kwa hiyo mkafanye kazi. Lakini pia wale wengine ambao hatukupata nishani siku ya leo, basi tuendelee kuchapa kazi. Tunajua na sisi nishani zetu zipo, zinakuja. Tutatimiza vile vigezo vilivyotajwa hapa na kamishna. Lakini pamoja na vigezo hivyo vilivyotajwa, swala la nidhamu ni muhimu. Pia tunaangalia Mheshimiwa anapotunuku nishani hizi, anaangalia pia nidhamu ya askari. Kwa hiyo tukadumishe nidhamu ili na sisi siku nyingine tupate nishani. Kwa hiyo hongereni sana mliotunukiwa, na ninaona mmependeza. Kwa kifupi, naomba nieleze juu ya jeshi letu kwa kifupi sana. Katika kipindi cha kuishia Aprili katika mwaka huu wa 23/24, Tulipokea jumla mito ya moto na maokozi 3,000 ambayo mito hiyo ya moto isingeweza kudhibitiwa, basi ingeweza kuleta madhara makubwa. Lakini tunashukuru matukio mengi tuliyadhibiti vizuri, hayo 3,000 ikiwa ni matukio ya moto pamoja na mito ya kufanya maokozi. Ukaguzi wa kinga na tahadhari ya moto, tumefanya ukaguzi katika maeneo 68,000 ambayo ni 83% ya malengo tuliyokusudia ya kukagua maeneo 70,000. Ramani zilizosomwa na kupitishwa zilikuwa 2,200. Nimeamua nitaje hizi takwimu makusudi kwamba sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji bado tunayo kazi kubwa, bado tunatakiwa tuongeze juhudi katika ukaguzi wa kinga na tahadhari ya moto. Kinga ni bora kuliko tiba. Tukifanya vizuri ukaguzi, basi hata matukio yatapungua kama sio kuyamaliza kabisa. Kwa hiyo shime tukafanye ukaguzi, tuongeze maeneo ya ukaguzi. Mpaka Aprili nimesema tumefanya kwa 83% kwa malengo ya kipindi hiki. Lakini pia upande wa upitishaji wa ramani, eneo hili bado sana, bado sana. Maofisa wakaguzi, askari, naomba mnielewe hapo, bado nguvu nyingi inahitajika. Watanzania wanahitaji kulinda maisha yao na mali zao. Kwa hiyo tukaifanye hiyo kazi kwa tija na tuongeze juhudi zaidi. Watanzania wanatutegemea. Sheria imetupa dhamana hiyo, kwa hiyo tukaifanye. Wazi. Haya, kwa nyuso zenu mnazoziona inaonesha mtafanya.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Mbeya Beno Malisa, ambaye alimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera, amewapongeza askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Mbeya kwa kufanya kazi kwa uzalendo mkubwa.
Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, tuna mambo mawili matatu. Moja ni kuwapongeza askari hawa wa Jeshi la Zimamoto pamoja na Uokoaji ndani ya mkoa wa Mbeya. Wiki moja iliyopita tulipata tukio kubwa la ajali ambalo lilichukua maisha ya takriban Watanzania 15, na jeshi hili pamoja na vyombo vingine vya usalama walishirikiana vizuri kuhakikisha zoezi lile wanalihandle vizuri na majeruhi wanaendelea kupata matibabu, na tulipoteza takriban watu 15. Kwa hiyo nitumie fursa hii kushukuru sana jeshi hili na askari hawa kwa kazi nzuri wanayoifanya, kwa uzalendo wao, kwa kuwasaidia Watanzania wenzao ndani ya mkoa wa Mbeya. Lakini pili, wilaya au jiji hili la Mbeya takribani kwa mwezi nadhani wanapata miito zaidi ya 15 mpaka 20. Sasa ni mahali ambapo changamoto hii ipo mara kwa mara, lakini niungane na wewe kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa kwa bajeti iliyopitishwa hivi punde imetuonyesha kwamba serikali ya awamu ya sita iko tayari na imedhamiria dhahiri kuondoa tatizo la vifaa kwenye jeshi hili la zimamoto na uokoaji. Kwa hiyo tunaamini ifikapo mwisho wa mwaka huu changamoto hiyo itakwisha kama ulivyokuwa umeeleza hapo awali, na sisi tunakushukuru sana na tunaamini haya yote yanatokana na usimamizi mzuri wa jeshi hili kupitia wewe. Jingine ambalo Linaendana na vifaa ni swala la ikama. Kwa idadi ya askari wanaohitajika Mbeya na waliopo, bado kuna kaupungufu kwenye eneo hilo. Nikuombe Mheshimiwa Kamishna Jenerali kwamba tatizo la vifaa linapotatulika, basi na hili nalo tulitupie macho, tuhakikishe tuna askari wa kutosha kabisa kuendana na mahitaji yaliyo ndani ya jiji letu na mkoa wetu wa Mbeya. Mwisho ni kukushukuru wewe pamoja na Mheshimiwa Rais kwa kuwaona askari hawa na kuwapa heshima yao wanayostahili. Nikukaribishe tena Mbeya. Mbeya ni mahali salama. Karibu tena kwa shughuli nyingine pamoja na kutembelea vyombo vyako. Asante na karibu sana Mheshimiwa.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.